Hello, mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMyx? I hope mko poa, mko vizuri kabisa. Na mko poa, mko poa, mko poa. Mimi nakubali na tunazidi kusonga mbele, siku zinavyozidi kwenda kila kitu kinakuwa kipya bana. Samanini sana siku ya leo sauti yangu haiko poa kabisa. Lakini kila kitu kiko under control. Nikasema leo nina kitu kipya, siwezi kukipita hivi hivi, ni lazima niwape ndugu zangu. Na mkishapata hichi kitu kipya then na nyinyi mniambie. Na hii ni kutokana na baadhi ya watu kuomba hizi feature. Bwana, siku tuseme wiki iliyopita au tuzungumze wiki tatu zilizopita, no, siku tatu zilizopita. Sorry guys, nasumbuliwa na mafua na kifua, that's why sauti yangu unasikia hivyo. Kwa hiyo samahani kwa hilo, utanisamehe, lakini kikubwa hapa ni kukuletea kile ambacho nimekuletea. Bana, siku tatu zilizopita Nikon amerelease kamera mpya. Kamera hiyo ni ya mirrorless ambayo inaitwa Nikon Z6 Mark 3, ambayo hiyo ni mirrorless camera. Hizi kamera aliwahi kutoa Nikon ya kwanza ilikuwa ni Nikon Z6. Akaja akatoa Nikon ya pili ikawa ni Nikon Z6 Mark II. Sasa leo amerelease, ambayo ni siku tatu zilizopita, amerelease Nikon Z6 Mark 3 mirrorless. E bwana, hii kamera imekuwa popular. Kwa nini imekuwa popular hii? Mnafahamu kampuni ya Nikon amenunua kampuni ya Red. Yaani mnajua wale watengenezaji wa Red camera wameuza kampuni yao chini ya kampuni ya Nikon. Kuna wengine wamesema wamekuwa ma partnership, kuna wengine wanakuambia Nikon ikanunua share, kuna wengine wanakuambia sijui ni partnership na nini na nini. Lakini habari watu wanazosema mtandaoni ni kwamba Nikon amenunua kampuni ya Red. Nadhani mnafahamu. That's why hii kamera ilivyotoka imekuwa popular sana, kwa sababu walitegemea Red ataingiza mkono wake kwenye hii kamera. Sasa nataka nikupe result. Hii kamera imekuwa popular na watu wameifagilia sana. Lakini unajua mnafahamu mimi ni mpenzi wa Canon, lakini sijawahi kuiponda Nikon. Lakini Nikon ni kamera nzuri, lakini pia hii imeniimpress sana. Sasa mnajua Nikon ni bora sana kwenye kupiga picha. Sasa kwenye features za leo ambazo nitakupa nazo, nitaanza kwenye upande wa picha. So kwenye upande wa picha au kwenye upande wa imaging, wenyewe wanakuambia wazungu kama mimi. Kwenye upande wa imaging nafahamu Nikon anatumia lens mount ambayo inaitwa ni Nikon Z, Nikon Z. Yani wenyewe anaita ni Z mount, wenyewe kama wanavyoita. Na hii kamera ina megapixel 27. Actually, yani hiyo ni megapixel 27. Lakini effective kwenye kamera hii inatumia megapixel 24, ambao kwenye megapixel 24 unapata frame ya 6K ambayo ni 6,048 times 4,032. Hilo la kwanza. Kwenye upande wa sensor, hii kamera kwenye upande wa sensor ni full frame. Nadhani mnafahamu full frame sensor zake zinakuwaga ni hivyo, lakini mtu anaweza akazidi kidogo hivyo. Na sensor hii ni full frame lakini ni CMOS sensor. Kwenye upande wa sensor hii kamera ina crop kidogo sana, kidogo sana hii kamera, kidogo sana. Kwa hiyo inakuwa haibadilishi ile kwenye upande wa full frame. Na yenyewe unapata milimita 35. Sijui mnaendelea, milimita 35. Na zamani zile wanakuambia, au wenyewe wanakuambia super 35 millimeter. Hiyo ni sensor mara nyingi unatumiaga kwa video. That's why kamera nyingi siku hizi wanatoa ikiwa na full frame, alafu kwenye video wanakupa super 35. Sijui mnaelewa? Haya. Tukuja kwenye hii kamera ina image stabilization. Kwenye image stabilization yake ina shift ambayo ni 5 axis. Hii anaitumia sana Sony, yeye ndo mwanzilishi wa hii kitu. Japo Canon amegoma. Unajua Canon ni mbishi mbishi, anatumia IS, bado hajakuja kwenye hii 5 axis. Lakini mtumiaji wa hii aloileta hii alikuwa ni Sony, Panasonic akachukua, na hawa Nikon amechukua, na makampuni mengine amechukua. Mtu ambaye hajachukua mpaka sasa hivi ni huyu peke yake Canon. Sasa tukija kwenye upande wa built ND filter, hii kamera haina ND filter, na hii kamera ina uwezo wa kuchukua video na picha.
Hilo naomba mlielewe. Kwenye upande wa exposure control, hii kamera ina shutter type yake. Shutter type yake ni electronic rolling shutter. Ushaona ndege ilivyokuwa na speed, kwa unaweza ukaipata speed ya ndege ukawa unaipiga picha vizuri, ukaipata vizuri, iko poa. But kwenye upande wa speed, hii kamera mechanic shutter yake kwa dakika ina capture hivi ni 1 kwa 8,000 kwa dakika 15. Hiyo ni mechanic. Lakini tukija kwenye upande wa electronic ina double, ina maana inakuwa ni 1 kwa 16,000 kwa dakika 15 zile zile, ina double. Yes, iko hivyo. Basi kwenye ISO hii kamera, kwenye ISO nitakuelezea sehemu mbili. Nitakuelezea kwenye picha na video. Kwenye upande wa picha hii kamera ISO yake ni inaanzia kwenye 100 mpaka 64,000, lakini ina uwezo wa kuextend. Ina uwezo, narudia tena, lakini ina uwezo wa kuextend. Uki extended inakuwa ni hivi, inaanzia kwenye 50 mpaka 200,000 hivyo. Nadhani mmeelewa. Kwenye upande wa video haina uwezo wa kuextend. Yenyewe ISO inaanzia 100 mpaka kwenye 51,000. Hiyo ni Nikon Z6 Mark 3. Bwana, kitu chingine ambacho ni bora mnatakiwa mkizingatie kwenye hii Nikon, white balance yake inaanzia ni 2500 mpaka 10,000, which utaweza kupata color temperature nzuri, utapata daylight, utapata sunlight, utapata flash, yani utapata, utakuwa, yani utapata vitu vingi ambavyo utaweza kucapture ukapata kitu ambacho kinakuwa na dynamic range nzuri. Hilo la kwanza. Sasa kwenye upande wa kushata electronic shutter yake ni 20 FPS, ni 20 FPS, na kwenye mechanic yenyewe ni 14 FPS. Sio, umeelewa? Yes. Kwenye kupiga picha, frame ya picha ukipiga kupitia megapixels zote ambazo nimekwambia ina capture megapixels 24, utaweza kupata frame 6,000 kwa 4,000, yani unapata kama 6K fulani hivi, kwa sababu hii kamera pia inarekodi 6K hivyo. Kwenye format ya picha, yani kwa mfano kuna JPEG, hii kamera ina capture HIF ambayo ni HIF kwa watu wanaotumia iPhone kupiga picha, ina capture hii format, then ukija kuedit inatokeaga hii kitu, kwa picha inakuwa na uzito kidogo. Kwa hii kamera ina capture HIF, ina capture JPEG na RAW. Nadhani nafahamu RAW kwenye picha ni kawaida kwenye RAW, na picha yake inakuwa na high quality. Sasa wameweka 14 bit. Hao ni masuala ya picha kwa upande wa haraka haraka. Sasa nakuja kwenye upande wa video mazee. Kwenye upande wa video mzee, Nikon hapa ameua. Kwenye video ameua mbali kabisa. Cha kwanza ametuwekea ProRes RAW, yaani ile RAW nyepesi. Unajua ProRes RAW ni nyepesi. Ametuwekea ProRes RAW, ametuwekea ProRes RAW HQ, yani ProRes RAW HQ. Yani ya kwanza ukizipanga ambayo ni nyepesi ni ProRes RAW. Ya pili ambayo ina quality zaidi inaitwa ni ProRes RAW HQ, yani ProRes RAW high quality. Alafu ukawekewa RAW. Ina maana Nikon imetuwekea RAW zote hapa. Na bora kabisa kwenye hii kamera ina uwezo kucapture 6K kwenye 60 frames. Umeelewa ilivyokuwa bora? Na ukija kwenye 4K ina capture mpaka kwenye 120. Hiyo ni poa. Na kwenye kurekodi pia ina uwezo kurekodi 5K ambayo itakupa 10 bit. So hii ni nzuri kwenye 5K ina rekodi 10 bit na 8 bit. 8 bit sasa mnaelewa kamera nyingi zinarekodi 8 bit, ambao 8 bit inakuwa ni 4K, lakini na pia unaweza kurekodi 1080. Slow motion inaweza kwenda mpaka kwenye 1080 240, ina maana 240 kwenye 1080 ukitaka kupata slow motion. Kwenye upande wa mimi nimependa kwenye HDMI yake ni full size hivyo, slow motion ipo. Sasa kwenye upande wa mambo yangu hapa kwenye color gamma au gamma curve, hii kitu mimi napenda sana. Ina uwezo wa kurekodi HDR ya HLG, na pia wametengeneza kitu chao ambacho kinaitwa Nikon Log, yani N-Log. Hii kamera ina record limit. Recording limit yake ina rekodi mpaka dakika 125.
Hii kamera nilikuwa nategemea kama ina IPS, lakini hapana, haina IPS. Kwenye upande wa kurekodi audio nimependa, ina option inatoa paka 24 bit, so hiyo iko poa kabisa. Kwenye upande wa memory card hapa ndo kidogo wamejiongeza. Wameweka CF type B ambayo ni ina very speed, alafu wameweka na XQD ambayo pia ni very speed. SD card pia inatumika, HDMI hivyo. Pia hii kamera ina uwezo wa kusapoti wireless na Bluetooth, which unaweza ukapiga picha ukaziangalia kwenye simu. Yani kwa mfano unapiga picha hapo location, unaziangalia kwenye simu. Umerekodi video hapa unaituma kwenye simu. Labda kwa mfano huko sehemu umejirekodi zako video na hii Nikon, ukaamua kutokana na hii kamera inaweza kusupport Bluetooth na Wi-Fi, unaenda una download application ya Nikon kwa kutumia simu yako ya Android au iPhone. Ukisha download hiyo kitu, unaweza kutoa video kama umeshoot hapa ukaiposti kwenye mitandao ya kijamii. Kama umerekodi hapa una haja kuedit, unaiposti tu direct. Ina display nzuri sana ambayo inabetuka, ambayo ina doti 1,100,100. So hii kamera man, Nikon amejitahidi sana. Mimi sio mpenzi wa Nikon, lakini nimewish siku niweze kuikamata na kuitesti, sio kuinunua, kuitesti na kuona picha yake na ubora wake wa picha inakuwaje. Na nimependa zaidi ni full frame na ina record high frame rate like 6K, 4K 120 hivyo. So kwa wapenzi wa Nikon au kwa wapenzi wa Nikon, hii kamera inawafaa sana. Mtu ambaye maisha yake anaweza, anapenda kutumia Nikon, anaishi kwa maisha akipenda Nikon, hii kamera sasa ndio kamera ambayo mnahitaji. Mtu yoyote ambaye anataka kununua hii kamera ya Nikon inamfaa. Hii kamera ni bora kwa mtu wa videographer. Hii kamera ni bora kwa mtu ambaye anarekodi, yani ni content creator, mtu anataka kupiga picha, anajua Nikon kwenye picha uko vizuri. Na sasa hivi wame upgrade zaidi, imekuwa yani inafanana fanana na Canon kidogo, kwa sababu najua Nikon tuliwaacha nyuma, lakini sasa hivi kwenye hii kamera Nikon ameongeza vitu vingi sana. So kwa mpenzi wa Nikon, naomba nikutajie bei. Hii kamera inauzwa shilingi milioni 7. Hii kamera inauzwa shilingi milioni 7 za Kitanzania. Hapo ni bila ushuru na bila usafirishaji. So kama mtu anahitaji au anataka kununua hii kamera, naomba tuwasiliane, ni kulinki na watu wangu ambao wanafanya nao kazi ambao Lifetime Store, wataweza kukununulia kamera na kuletea paka nyumbani. Lakini katika Nikon zote ambazo mimi nimeziona, japo kuna Nikon kubwa kwa watu ambao hawajui, hii sio Nikon kubwa kuliko Nikon zote. Nikon kubwa kuliko Nikon zote inaitwa ni Nikon Z9, ambayo hiyo Z9 ina megapixel 45, na hizi zimeenda kwa stage. Nikon ni tofauti na Canon. Canon akikwambia R5 afu ukaona na R, Canon akikwambia hii R9 afu akakutolea na R5, ujue 5, yani namba inapozidi kuwa ndogo ndio kubwa. Yaani ukisikia namba 5 namba 6 ujue namba 5 ndio kubwa. Kwa hiyo ukiona R6 na R5, R5 ndio kubwa kuliko R6. Kwa hiyo anapozidi, yani Canon anaamua kupanda, yani akikuwekea kwenye 10, yani Canon anachoamua yeye, kaamua kucount kwake, ameanzia kwenye 10 kushuka chini. Kwa 10 mpaka namba 1 ujue 1 ndio kubwa, lakini 10 sio kubwa. Lakini kwenye upande wa Nikon hapana, yeye amekuwekea kwa numbers. Ukiona 9 ujue ni kubwa 9, ukiona 7 kubwa 7. Kwa hiyo hii ni Nikon Z6 Mark 3, lakini ana Nikon Z6 kama nilivyokuambia kawaida, Z6 Mark II, ana Nikon Z7, Nikon Z7 Mark II ambayo ina megapixel 45, ana Nikon Z8, zote hizo ni mirrorless. Ana Nikon Z9, hilo ndo baba lao la Nikon. Hilo baba ndio baba lao la Nikon. Katika Nikon zote huyo ndo kiboko wa Nikon. Kwa sababu gani? Hiyo ina rekodi mpaka 8K kwenye 60 frames na ina kitu kimoja amazing inaitwa 3D tracker. So sitaki kwenda deep huko. Leo mimi nimekuletea Nikon Z6 Mark 3. So hii ni kamera ambayo ina trend kwa sasa hivi. Kama una pesa yako unahitaji kuinvest, nenda kanunue. Na bei ambayo nimekutajia shilingi milioni 7 hii unapata ni bodi tupo tu bila lens. Lakini ukitaka kununua na lenzi itakukosti shilingi milioni 9, utapata na lenzi. Milioni 9 ndio utapata na lenzi yake.
So kwa mtu ambaye anapenda Nikon, hii kamera ataifurahia sana, ataifurahia sana kwa sababu ina features ambazo ni so amazing. So kama mtu anahitaji Nikon, tuwasiliane. Chingine jamani, samanini sana, sauti leo kidogo haiko sawa na mafua na kifua kinanisumbua, lakini nikasema hapana, lazima ni waekee watu wangu wa nguvu ambao wananiomba hivi vitu niweze kusoma komenti zenu na kuweza kujibu. So kwa mtu anahitaji LUT transition zipo, tunaomba mnicheki kwenye WhatsApp, namba zangu ziko hapo chini. Na pia kama kuna mtu anahitaji kufanya kazi na mimi, ameshoot music video yake, anahitaji kueditiwa, mimi niko kwa ajili yenu, nifuateni na nilipa pesa kiasi tu hivyo. Kama mtu anahitaji ushauri, nifuateni. Tukutane next week kwa mambo mengine mazuri kama haya. Nawapenda sana.